Aziz Ki huyu ni mchezaji wa timu ya Yanga. Kuna vitu vizito kweli kweli ambavyo vimetokea siku ya leo mpaka kupelekea haya yote yaliyotokea. Basi kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha basi hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo ama meusi, unabonyeza hayo kisha unabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata update kibao ambazo nakusogezea kila wakati. Kama unafahamu Aziz Ki tuliona wiki mbili zilizopita alikopa kila bata refu na mlimbwende au mlimbwanda au misi au mwanamitindo wa Tanzania, tunamzungumzia dada yetu Hamisa Mobetto. Sasa kuna vitu ambavyo vimemtokea wakati akiendelea kula bata, na of course tunaona picha nyingi ambazo wameshare kama wapo kwenye harusi hivi, kama wamefunga ndoa hivi, na zikileta maswali mengi. Huenda basi ile picha ndo zimeleta madhara yote, au kwa nini ambacho kimetokea mpaka kupelekea haya yote kutokea. Kama nilivyokuambia hapa mara ya kwanza, basi hakikisha maandishi mekundu yaani kwa subscribe hapo chini ya video hii ama meusi unabonyeza hayo, kisha unabonyeza alama kengele ili uendelee kupata update kibao ambazo nakusogezea kila wakati. Usipo subscribe unakuwa unapishana na taarifa zetu kila tunapowekea, unakuwa unapitwa na taarifa mpya ambazo tunakuwekea kila wakati. Wengi tunamfahamu Aziz Ki, na of course amezoa maarufu mkubwa sana kwenye swala zima la soka. Huyu ni mwana michezo au mwana soka ambaye anasakata pale kwenye klabu ya Yanga. Of course anafanya vizuri kweli kweli, ni moja wa washambuliaji bora na unaweza kusema ni mfungaji pia bora katika timu ile ya Yanga. Yaani Yanga sasa hivi kwa mfano akitokea Aziz Ki ameondoka, naona kabisa kuna pengo linaonekana moja kwa moja kama kipindi kile ambavyo walivyoondoka wachezaji wengi wa Yanga ambao walikuwa ni wakali kweli kweli. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea takribani siku hizi mbili. Na ikumbukwe siku ya juzi Yanga alipoteza mchezo wake na alipoteza mchezo wake na hivi vitu vikatokea. Kwa hiyo watu wanambatanisha vitu vingi sana juu ya swala hili zima la huyu mchezaji wa Yanga, namaanisha Aziz Ki. Wengine wanaenda mbali wanasema kwamba chaka aloingia kwa mwanadada Hamisa Mobetto ndo chaka ambalo linasababisha haya yote kutokea. Sasa nataka nikwambie hapa ukweli wote uweze kufahamu ni kweli mwanadada Hamisa Mobetto, mwanamitindo huyu, ndo anasababisha au alisababisha kwamba Aziz Ki kutoweka au kupotea au kuto kuonekana kwenye ramani kabisa kwa wakati huu hapa. Ni vitu vizito kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ni vitu vizito kweli kweli. Tumeona wachezaji wa Yanga wakimzungumzia huyu Aziz Ki jinsi ambavyo kiwango chake kilivyokuwa bora. Najua hata wewe ambaye unanisikiliza na kama ni mfuatiliaji wa soka, hata kama sio mfuatiliaji wa soka, najua utakuwa umesikia mengi kumhusu, mazuri na mabaya, haswa akiwa uwanjani sana sana mazuri yake ni mengi kweli kweli, na ametoa mara kadhaa Yanga kimasomaso dhidi ya wapinzani. Yes, tumeona mara kibao akitumia kipaji chake kuwaokoa timu ya Yanga kupata ushindi kinamna yoyote. Yani ni mchezaji ambaye amekuwa ni tegemezi kubwa katika klabu ya Yanga. Ndio maana pale mwanzo nikwambia ikitokea sasa hivi basi ameondoka, huenda klabu ya Yanga ikasuasua na ikapitia kipindi kigumu mpaka tena kukaa sawa. Sisemi kwamba yuko peke yake, lakini mchango wake ni mkubwa sana katika klabu ya Yanga ambayo anaichezea kwa sasa hivi. Sasa ni vitu vizito, nataka nikuweke hapa uweze kujionea mwenyewe na uweze kushuhudia, maana naweza nikasema ukasema kwamba kwa nini tunasema na sikuonyeshi. Nataka nikuweke hapa uweze kuona, uweze kushuhudia mwenyewe kwa macho yako mawili. Kama na macho matatu basi uweze kushuhudia kwa macho matatu au manne au matano, vyovyote tu, ili mradi tu uweze kushuhudia mwenyewe na uweze kufahamu vitu hivi ambavyo nakwambia basi ni vya ukweli na of course vipo na vinatokea. Kikubwa basi kwenye kila swala nakwambia kwamba shirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndo kila kitu na yeye ndo huwa anajua masuala mazima, anajua hata sekunde moja inayokuja kwenye maisha yako utapitia nini au kile ambacho kitatokea ndani ya sekunde moja ambayo inakuja katika maisha yako. Ndio maana nakwambia muda mwingi jitahidi sana kufanya ibada, kwa sababu uwezi hujui, yani kitu ambacho tumefichwa ni kuijua kesho au sekunde moja ambayo inakuja Ni kitu kigumu sana kukifahamu. Kwa hiyo wengi hatufahamu kesho itakuwaje, na ndio maana tu tunaishi na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba atujalie kesho yetu ya baraka kupita leo yetu, yani kesho yetu iwe nzuri na ing'ae zaidi kupita leo yetu. Sasa huenda haya yote yanayopitia huyu mchezaji wa Yanga ni vitu vizito kweli kweli. Najua ameingia kwenye mapenzi na ameingia kwenye penzi zito kweli kweli. Huyu ni mwanamitindo na of course amefanikiwa kupata watoto wawili, ana watoto wawili mpaka sasa hivi, na kila mtoto na baba yake. Huyu mtoto wa kwanza alizaa na Majizo na huyu mtoto wa pili alizaa na Diamond, lakini japo kila fulani hivi tunaona mtoto anatumia ubino wa mama yake. Labda huenda ndo makubaliano yao ambavyo wamekubaliana, kwa sababu tunaona kwamba kuna kipindi kwamba Diamond alikuwa anakataa kabisa kuhusu huyu mtoto wa Hamisa kama ni mtoto wake. Sasa hatujajua kwamba ni kweli mtoto Diamond na kwa nini basi anatumia jina la mama yake, yanamaanisha anaitwa Dylan Mobeto. Kuna nini ambacho kinaendelea? Basi achana hayo yote, turudi pale pale kwa Aziz Ki. Aziz Ki bwana ameingia kwenye ili penzi zito kweli kweli, na of course wengi wanaongea vitu vingi, na wengi wakasema toka mwanzo wakasema kwamba ndo mwisho wa Aziz Ki, yani ndo kupotea kwake mazima ndo kutaanzia hapa, kwa sababu wanajua kabisa mapenzi na michezo na kama hivi basi moja kwa moja huwa vinapoteza watu kila namna moja ama nyingine. Huenda labda mashabiki waliona toka mwanzo na labda walihisi toka mwanzo, na huenda wakawa na kuna wataalamu wao labda walikuwa wanajua hivi vitu kama vitatokea, kwa sababu labda walishashuhudia au kwa walienda kujitazama. Si unajua kwenye masuala mazima ya maisha kuna vitu vingi sana, unaweza kusema kwamba ili swali kwa hivi, kumbe liko tofauti kabisa na jinsi ambavyo unadhani. Sasa ni vitu vizito kweli kweli, nataka hapa uweze kujionea mwenyewe na uweze kufahamu ni vitu gani hivyo ambavyo vimemkuta Aziz Ki na nini ambacho kinaendelea mpaka dakika hii na yuko wapi na nini ambacho kitaendelea. Basi subscribe hapa, ubaki hapa hapa kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi uweze kujionea ni vitu gani hivyo ambavyo vimemkuta au vimemtokea mchezaji huyu wa Yanga ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Na of course unaweza yani katika A list ya wachezaji bora wa Tanzania unaweza huwezi kumkosa kabisa. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya poa kweli kweli, na of course ni moja ya top scorer ambao wanafanya vizuri katika club ya Yanga na pia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kuna nini cha kusema hapo sehemu ya comment? Basi unaweza ukatiririka ambacho unajisikia. Subscribe hapo tayari notification kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.